Mbele yenu hapa naitwa Khalidi Msabaha. Mimi ni afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, tunaita TAF, Tanzania Amputee Football Federation, kwa sababu wengi unakuta hawajafahamu maana ya shirikisho hili, lakini ni vizuri tukalifahamu. Na lengo letu na kuja leo hii mbele yenu ilikuwa tufanye hili zoezi kabla, lakini tunafahamu hapa katikati kulikuwa na mashindano ya CHAN ambayo yamemalizika hivi karibuni. Kwa hivyo tumeona ni muda muafaka kukutana na nyinyi na kuzungumza kuhusiana na mwenendo wa timu na hata utawala kwa ujumla. Kwa sasa hivi tunajiandaa na mashindano ya Afrika Mashariki na Kati ya mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu ambao tunatarajia yatafanyika Bujumbura nchini Burundi. Na mashindano haya yatahusisha timu hizi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Tanzania pia ni miongoni mwa timu ambazo zitakwenda kushiriki kwenye mashindano haya. Na hivi tunavyozungumza kwa sasa hivi timu ipo kambini, imeanza maandalizi. Hili ni juma la tatu inaenda kuanza timu tangu imeanza maandalizi chini ya kocha wetu wa timu ya taifa Ivo Mapunda, na juzi tu ilicheza mechi ya kirafiki. Nafikiri mengi zaidi kuhusiana na timu ya taifa, kikosi kilivyo kambini, na tunatarajia kocha atafanya mchujo, atakuja kutujuza hapa mkurugenzi wa ufundi Shabani Msangi kuhusiana na timu yetu. Lakini lengo la kuja hapa kuzungumza na nyinyi ni kwamba maandalizi yanakwenda vizuri, tunashukuru, na Baraza la Michezo la Taifa BMT ambao tunatumia ukumbi huu kwa kupitia nguvu yao pia ni kwamba wametuhakikishia kupitia serikali kwamba tutapata usafiri wa kwenda na kurudi kushiriki mashindano haya. Lakini bado tuna uhitaji wa baadhi ya vitu, ni vingi ambavyo vinahitajika, kuanzia vifaa vya michezo kwa timu yetu. Timu yetu ya taifa inafanya mazoezi, lakini hata jezi ambazo wanafanyia mazoezi hatuna jezi nyingine ambazo tutazitumia kwenye mashindano haya. Kwa hiyo tunatamani kupata ufadhili, wadhamini ambao watatuwezesha hata vifaa vya michezo na hata baadhi ya gharama ambazo zinahitajika. Atakuja kuzungumza hapa makamu wa kwanza wa rais wa shirikisho kuhusiana na mahitaji mengine. Lakini kwa hivi karibuni tulitambulisha namba ya simu kwa wale ambao watatamani kutuchangia ambayo ni 16 40 89 78. Hii ni kwa Mtanzania yoyote ambaye anaweza akawa na chochote anataka achangie, akatuchangia kwa lipa namba hiyo 16 40 89 78, ambapo tunashukuru mpaka hivi sasa mwamko umekuwa ni mkubwa kwa kiasi chake, lakini bado sio vile ambavyo tunatarajia, na ndio maana tumeendelea kuirudia kuitaja kila siku, na atakuja kutupa mrejesho pia makamu wa kwanza wa rais kuhusiana na kiasi ambacho kimekusanywa mpaka hivi sasa na kingine ambacho kinahitajika.